Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya TAMISEMI na utawala bora. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya, nimeweza kusimama jioni hii ya leo. Lakini kwa kipekee kabisa nimpongeze Fulbright Professor Ibrahim Haruna Lipumba kwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia hotuba hizi za wizara hizi mbili. Ninatambua serikali inapambana katika kuhakikisha kwamba inaleta huduma hizi kwa wananchi. Lakini kwanza nianze na swala la TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wa TARURA, barabara hizi za vijijini, hizi barabara ni muhimu sana katika maeneo yetu. Wote tunafahamu kwamba wakulima wote wako vijijini. Lakini barabara hizi ndizo ambazo zinaweza kuwasaidia wakulima kuweza kutoa mazao mashambani na kupeleka mijini kutafuta masoko. Lakini hali ya barabara hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli ni changamoto kubwa. Lakini pamoja na kazi kubwa ambao wanaifanya TARURA, moja ya changamoto ambayo inawakabili ni swala zima la bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mimi niombe serikali kwamba katika bajeti hii tunayokwenda tuweze kuwasaidia TARURA wapate bajeti ya kutosha ili waweze kufanya kazi yao na kumaliza miradi hii ya barabara zetu huko vijijini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la bajeti tumeona kwamba TARURA wanapata 30% na TANROADS wanapata 70%. Sasa ninaelewa serikali mmeunga kamati maalum kwa ajili ya swala hili, na mimi nichangie na kuiomba serikali kwamba at least sasa TARURA wabaki na 40, lakini TANROADS wapewe 60 kwa sababu ya barabara viwango vya lami na madaraja kama ya Mfugale. Kwa hiyo tuwasaidie watu wa TARURA, ninaamini wanafanya kazi na kama watapata bajeti ambayo inatosha wataweza kutusaidia barabara zetu hizi kumalizika kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo kwenye TARURA changamoto nyingine ni vitendea kazi. Watu hawa hawana magari ya kuweza kutoka sehemu moja na kwenda site. Mfano mkoa wangu wa Kigoma, takribani wilaya zote kuanzia Kigoma DC, Buhigwe, Kasulu, watu wa TARURA hawana magari na imekuwa ni usumbufu mkubwa katika utendaji wao wa kazi. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, muangalie ni jinsi gani Kigoma wilaya zote tunaweza tukapata magari kwa watu hawa wa TARURA na wafanye kazi kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze katika swala la afya. Ninatambua serikali mnajituma na mnafanya kazi katika kuhakikisha mnaboresha vituo vya afya na kutuletea wauguzi. Na niwashukuru kwamba Kigoma mwaka jana tuliomba, mmetuletea Kigoma nzima watumishi 402, lakini kiukweli bado changamoto ni kubwa. Maeneo mengi ukienda hospitali za Kigoma na hata maeneo mengine ya Tanzania bado hatuna wauguzi wa kutosha. Sasa leo mpaka kufikia Novemba 2018 Kigoma tulikuwa na wafanyakazi 2400. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni idadi ndogo ya wafanyakazi ukizingatia Kigoma tuko zaidi ya watu milioni 2, lakini Kigoma ni mkoa ambao tuko mpakani, tunahudumia mpaka wakimbizi kutoka Kongo na Burundi. Kwa hiyo mimi niombe sana serikali pamoja na jitihada ambazo mnafanya, lakini mtuangalie kwa jicho la pili, mtuongezee wauguzi. Lakini hapo hapo katika afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kigoma tuna hospitali hii ya mkoa ambayo inaitwa Maweni. Mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna vifaa kama CT scan na x-ray mashine za kutosha. Sasa inakuwa inasababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, kwamba watu wanakwenda kutibiwa pale, wanahitaji huduma hii ya CT scan, wanaambiwa au wanapewa rufaa kwenda Mwanza, Bugando au kwenda Muhimbili. Kulingana na hali ya maisha ilivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio watu wote wataweza kwenda Muhimbili kwa wakati au Bugando kwa wakati. Sasa kama tunataka kuwasaidia wananchi ili tupunguze vifo, niombe sana serikali muweze kutusaidia vifaa hivi vya CT scan. Lakini bado niko katika hospitali ya mkoa. Hospitali hii kama nilivyosema inahudumia watu wengi sana.
Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna maspecialisti wa kutosha. Tuna specialisti mmoja wa kina mama, lakini tuna specialisti mmoja wa watoto. Kuna magonjwa mengine kama haya ya kisukari hatuna maspecialisti. Niombe sana serikali mtusaidie hospitali hii tuweze kupata maspecialisti wa kutosha. Mtakuwa mmetusaidia watu wa Kigoma, lakini na maeneo mengine Tanzania ambayo hakuna maspecialisti katika hospitali zao muweze kuwasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie tena swala la miundombinu hospitalini lakini pia mashuleni. Sote tunajua kwamba walimu na madaktari ni watu muhimu sana na wauguzi katika maisha yetu. Lakini watu hawa wamekuwa wakiishi maisha magumu kwa maana ya kwamba hata nyumba za kukaa bora hawana. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara muweze kuangalia hilo, muwajengee nyumba wauguzi, muwajengee nyumba walimu na wao waweze kukaa katika mazingira ambayo ni bora. Lakini kuna swala hili la maboma. Kuna majengo ambayo wananchi wamejitoa, na niseme tu kwamba wananchi wanaunga mkono serikali kwa kufanya vitu mbalimbali kama ujenzi wa zahanati, kwa kujenga mashule na hosteli za wanafunzi, lakini inafika muda na wao wanakwama. Niombe sana serikali muwasaidie wananchi muweze kumalizia haya majengo ambayo yameishia kwenye lenta. Mfano tu katika mkoa wangu wa Kigoma, awamu ya 4 rais aliyepita aliahidi kujenga hospitali katika eneo la Nyarubanda na Mahembe, na wananchi waliitikia wakaanza kujenga, lakini sasa imesimama na hakuna mwendelezo wowote. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali muwasaidie watu hawa waweze kumalizia haya majengo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende tena katika swala la vitambulisho. Mimi niseme tu kwamba mimi ni mdau pia wa maendeleo na ninaunga mkono jitihada za serikali katika ukusanyaji wa kodi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe wakweli. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais alisema hawa wajasiriamali wadogo wakate vitambulisho, lakini tuangalie hawa wajasiriamali wadogo ni wa aina gani. Leo katika mkoa wangu wa Kigoma, mimi natokea kijiji cha Mwandiga. Nilipokwenda baada ya bunge kuisha, kuna kina mama nilikwenda kuwatembelea sokoni. Kuna mama ambaye anauza ndizi kwa sababu tu nyumbani kwake amepanda ndizi, anaona ndizi zimeiva, anachukua anasema nipeleke sokoni nikapange chini ili wanangu waweze kupata daftari, waweze kupata mafuta ya taa. Sasa hawa ambao wanakwenda kutoa vitambulisho hivi, unakwenda kumtoza mama kama huyu 20,000. Anaitoa wapi wakati biashara anayofanya haikutani mzunguko wake kupata 20,000? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli malalamiko ni mengi huko. Kama tunasema ni serikali ya wanyonge, wanyonge ndio hawa kina mama, ndio hawa vijana. Biashara hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa.